Apa ashhadu billahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, inni la sadiqun, hakika mimi ni mkweli, fima ramaituha bihi minazina, kwa ile tuhuma niliyontumia mke wangu kutokamana na zina. Atarudia ibara hili mara nne, atasema hivi nilivyowatafsirieni mara nne, kisha mara tano aseme la'natullahi alayhi, lana ya Mungu iwe juu yake. Na ikiwa ni yeye aseme la'natullahi alayhi, lana ya Mungu iwe juu yangu, yani ikiwa ni katika waongo, yani la'natullahi alayhi in kana minal kadhibin, ikiwa ni katika waongo, fi ma ramaha bihi minazina, kwa ile tuhma aliyotuhumu azina, kumtuhumu mkewe. Hiki ni kiapo cha nani? Ni kiapo cha mume. Ataambiwa kaa kando. Sasa aitwe nani? Aitwe mke. Mke atakapoitwa na yeye mawili atapatikana, ima atajilani na ima atakataa. Je, akikataa sasa kufanya li'an, mume awe tayari ashaapa viapo vinne, ashajiombea laana ya Mungu ikiwa yeye ni mrongo, nimemuona mke wangu akinifanyia khiana, akaenda kando. Mke akiitwa akasema la, mimi sitaki kuapa, akakataa. Kwa hivyo hukumu jama hadi, alaysa kadhalik? Kwa sababu mume sasa itakuwa ndio mkweli, ameapa, mke amekataa, hadi sasa itakuwa ni kwake. Sasa amezini na huni mume, kwa hivyo itakuwa hadi yake ni ipi, Waislamu watukufu? Ni kupigwa mawe mpaka kufanyeje? Haya, na yeye akiapa, akaapa na yeye sasa kwenye kiapo chake na yeye atasema ashhadu billahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, innahu la minal kadhibina, huu mume wangu katika waongo, fi ma ramani bihi minazina, kwa lile alilonitupia mimi kutokamana na uzinifu. Atasema hiyo mara nne, na mara tano aseme ghadhabu za Mungu ziwe juu yangu kwa lile alilonirushia, ikiwa yeye ni mkweli na mimi ni muongo. Ghadhaballahu alaiha, ghadhabullahi alaiha, ghadhabu za Mungu ziwe juu yake, in kana minas sadiqin, ikiwa mkweli huyu mume katika wakweli, fi ma ramani bihi, kwa ile tuhma ambayo amenituhumia mimi kutokamana na zina. Wanavyoni wanasema ikhwatal iman, mwanamume si ashaapa viapo vinne? Akiapa viapo vinne hubaki nini? Akiapa viapo vinne hubaki nini? Hubaki laana, ndicho kiapo cha tano. Na mwanamke huapa viapo vinne kikabaki nini? Ghadhab, hasira. Sawa. Sasa mwanamume akiapa viapo vinne, kabla hajasema laana ya Mungu iwe juu yangu, yule jaji kwanza humstopisha, akamwambia kabla hujaapa kiapo cha tano, humpa mawaidha. Na mawaidha yenyewe ni haya ambao sisi ni wakutanabahi sana. Asema wayambaghi an ya'idha al-imamu zawjain, inapasa yule imamu, hakimu, jaji awape mawaidha hawa watu wawili, mume na mke. Wayudhakirahuma bi'adhabillahi, awakumbushie adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wayaqulu, na aseme likulli wahidin minhuma, kila mmoja wapo. Huyu tayari sasa kilichobaki kujiombea laana tu, amwambie adhaba dunya ahwanu min adhabi al-akhirah, adhabu ya dunia ntwevu kuliko adhabu ya akhira. Wayukhawifuhuma bimithli qawlihi sallallahu alaihi wasallam, pia awahofishe kwa mfano wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, aseme bado vitu viwili tu, ni wewe kujiombea laana na huyu kujiombea hasira, mutengane ila al-abadi. Wa hadha qawlu ammati ulama. Kwa hivyo kabla hujajiombea laana na kabla hujajiombea hasira, basi billahi imamu aseme, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ayuma mraatin, mwanamke yoyote, adkhalat ala qaumin man laysa minhum, alowaingizia watu wasiokuwa wao. Wewe umeoa kwenye familia fulani, ukaja ukawaingizia mtu mwingine, kiumbe chengine ambao hakiungamani na familia ile, kwa maana khiana, uzini, upate mimba, Kije kiumbe ambacho si katika familia ile. Sasa jaji hapa anawahofisha, basi falaisat min Allahi fi shay, mwanamke huyu hana chochote kwa Allah. Walan yudkhilaha Allahu aljanna, na Mwenyezi Mungu hamuingizi mwanamke huyu peponi. Kisha amgeukie na mwanamume, wa ayyuma rajulin, na mwanamume yoyote jahada waladahu, akamkana mwanawe, akasema huu si mwanangu na ni mwanawe wa halali. Wa huwa yandhuru ilaihi, hali ya kuwa antazama, huu mwanangu, hii ni damu yangu. Ihtajaba Allahu anhu, Mwenyezi Mungu hataonana na mtu kama huyu. Wafadhahahu, kisha Mungu atakuja kumfedhehesha mwanamume huyu ala ruusil awwalina wal akhirin, mbele ya watu wa kwanza na wa mwisho siku ya mahshar, yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirina liyaumil qiyama, na ambao hiyo ndiyo siku ya fedheha, kufedheheka watu, ambako Mwenyezi Mungu asema yauma tubla sarairu, siku ambao siri zitawekwa wazi. Sasa ukimtisha kinamna hiyo, pengine mwanamume aweza kurudi nyuma asema, ah, nimemtuhumu, afadhali nkinge hizo mboko 80 kuliko kungoja fedheha ya. Tumeelewana jama? Sasa hapa atawahofisha. Hii ni hadithi sahihi. Sasa wakisha kuhofishwa, ikiwa bado jamaa kila mmoja amekita, manake kama Hilal, Hilal asema kinamna yoyote mimi ni mkweli, na yule kule asema kwamba kinamna yoyote huyu bwana ni muongo. Sasa akaapishwa Hilal. Hilal alivyoapishwa akaapa. Alipoapa Hilali akakaa kando. Sasa akaambiwa mwanamke kwanza, Hilal alipomwambia ya Rasulallahi, mimi ni mkweli, huyu ni muongo, amezini. Ule mwanamke naye akasema ya Rasulallahi, huyu ni muongo, mimi ni mkweli, sikuzini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allahu ya'lamu inna ahadakuma lakadhibun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kujua mmoja wenu ndiye muongo. Fahal minkuma taibun, yuko katika nyinyi wawili ambaye atatubia? Lazima mmoja ndiye mkosa, lazima mmoja ndiye mkweli, mwingine si mkweli. Kwa hivyo yuko katika nyinyi wawili ambaye atatubu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki kufanya rahisi la wao wajilani ithubutu hadi mpaka kwanza aatarif mtu apate usahali, kwa sababu haya ni mambo ya mtu kwenda kufedheheka siku ambayo Mwenyezi Mungu atawakusanya wa mwanzo na wa mwisho. Sasa Hilali alipoapa akakaa kando. Baada dhalika mwanamke naye akajitokeza. Katika kujitokeza kwake mwanamke na yeye akaapa. Kwenye kuapa kwake alipofikia kwenye kujiombea ghadhabu, sasa akastopu kidogo, kunyamaza kimya, mpaka watu wakadhani kwamba kwa huu sasa amerudi nyuma, lakini vitabu vya tafsiri vaeleza wazi katika kusimama kwake kumbe hakurudi nyuma. Kisha akasema yeye mwenyewe, la ufdhihu qaumi saira al-yawm, siwezi kuwafedhehesha watu wangu kwenye siku hii. Inshaapa viapo vinne, ni hasira tu za Mungu. Sasa njia kiapa, kikataa kuapa tapigwa hadi, kipigwa hadi familia yangu itajua kwamba kwa mimi nimefanya khiana, kwa hivyo mimi mwafedheheshe familia yangu, ghadhabu za Mwenyezi Mungu ziwe juu yangu ikiwa mume wangu ni mkweli na mimi ni muongo. Subhanallah. Alipomaliza iko kiapo, Mtume sallallahu alayhi wasallama sasa akatoa karari, kwa sababu sasa hapo washaapa jambo anaatiwa Mungu. Sasa hawana kukurubiana abadan, mambo huwa yameisha. Sasa Mtume akasema absiruha, atakapozaa sasa mtazameni. Atakapozaa sasa fanyeje? Mtazameni huyo mwana. Fa in jaat bihi akhala alainain, akizaliwa huyo mtoto macho yake akiwa ni macho meusi ya wanja yale, alis kadhalik, akhala alainain, Sabighal alyatain, akawa kiuno chake kimejazajaza. Khadallaja saqi, miundi yake ikawa imenona nyama nyama. Fahuwa lishariki ibn Samha, basi mwanahombwa Shariki ibn Samaha ule ambaye Hilalu ibn Umayya alikwenda kumuona juu chini na mkewe. Nyinyi mpimeni ho mtoto tu, ikiwa ana sifa hizi nilizozitaja, mbwa Shariki ibn Samha. Wallahi kukangojewa, alipozaa fajaat bihi kadhalika, alipozaa akazaliwa vile vile kama alivyosema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema laula ma madha min kitabillahi lakana liya wala hashan, lau si kile kilichopita katika sharia ya Mungu, lau si yale yaliyopita katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kuwa amejilani, mimi na yeye kungepatikana jambo, lakini sasa siwezi kumfanya lolote kwa sababu ashafanyeje? Ashajilani. Mumeipata? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa karari hiyo. Sasa uamuzi wa mwisho wa kufunga kitabu hiki ni kwa kuwa hawa wanatengana ila al-abad, lakini sharia ikasema ule mtoto ataitwa kwa jina, atabandikwa mamake na atamrithi nani? Atamrithi mamake. Haitwi kwa jina la huyu baba, hategemezewi yeye wala hamrithi kabisa, isipokuwa atakuwa na yeye tu pengine huyu mtoto kama watoto tu wa Kiislamu katika kustahiki kusaidiwa, ndivyo watoto wa nje ya ndoa wafaao mtu kuamiliana nao. Hata ule baba alozaa mtoto nje ya ndoa afaa kisheria kumhudumia kama mtoto wa Kiislamu. Atakikana fees wewe waweza kumlipia, kwa sababu Mungu asema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Kama ni mgonjwa waweza kumsaidia kwa matibabu, isipokuwa umekatalika zile ahkamu za kurithi. Sasa angalia sharia, ndugu zangu, huyu mtoto baada ya kuwa mama na baba washajilani, Mtume ashatoa hii karari, hakuna ruhusa akutuhumiwa ule mtoto, asisikike mtu kumuita ibnu zina. Kwa nini usimuite ibnu zina? Kwa sababu mamake kajilani kulikataa hilo. Lao utaambia we mwana haramu, mpaka nyawe na shwewe alikwenda kulaniana, washikwa wapigwa mboko 80 kwa kuwa umemtuhumu mtoto. Mumeipata hiyo? Dhalika hukmullah anzalahu alaina, hii ni hukumu ya Mungu alotuteremshia sisi. Angalia jinsi namna tulivyowekewa sura ilozungumza sharia kisampuli gani, ya kwamba washajilani mwana usimtuhumu kamwicha mwanaharamu sijui nini. Lao utasema hivyo, sasa mambo yatakugeukia. Akikugeukia sasa itakuwa ni tuhuma kwako na utachandikwa mboko 80 kwa jarima ya kutuhumu. Ndugu zangu katika imani, ndipo aya ya 6 mpaka aya ya 10 leo tumepata ahkami hizi. Walladhina yarmuna azwajahum, na wale wanaowatuhumu kwa zina wake zao, walam yakun lahum shuhada, na wakawa hawana mashahidi, illa anfusuhum, isipokuwa wenyewe. Fashahadatu ahdihim, ushahidi wa mmoja wao, arba'u shahadatin billah, ni viapo vinne kwa Mwenyezi Mungu, innahu lamina sadiqin, kuwa yeye ni katika wakweli. Wal khamisatu, na kiapo cha tano, anna la'natallahi alayhi, ni kwamba laana ya Mungu iwe juu yake, in kana minal kadhibin, ikiwa ni katika waongo. Wayadra'u anha al'adhab, na atajitetea mwanamke kwa adhabu, antashhada arba'a shahadatin billah, kuwapa viapo vinne kwa Mwenyezi Mungu, innahu la minal kadhibin, kuwa mumewe ni katika waongo. Wal khamisata, na kiapo cha tano, anna ghadhab Allahi alaiha, ni kwamba hasira za Mungu ziwe juu yake, in kana minas sadiqin, ikiwa mumewe ni katika wakweli. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, lau si fadla za Mwenyezi Mungu juu yenu na rehma zake. Wa anna Allaha tawwabun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na Mwenyezi Mungu ni hakim, aloweka kila kitu pahala pake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ahifadhi ndimi zetu na kutuhumu inshallah. Akipenda Mwenyezi Mungu, kesho tutaingia masala ya hadithul ifk.
Na hadithul ifki ni hadithi ambao Mwenyezi Mungu amesimulia katika Suratu Nur kukichakasa kitanda cha Mtume na kumchakasa Bibi Aisha. Hizi ndizo aya tutakazozitafsiri kesho biidhnillah, idha ahyana almaula. Kama mtu ana suala kwa tuliyozungumza, fatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nauliza hili swala kusema Mwenyezi Mungu ana wivu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye ana wivu zaidi kumshinda yule bwana aliyofa, kisha akasema Mwenyezi Mungu ana wivu zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam.
Hebu tufafanulie inshallah.
Kufafanulia, jazakallahu khairan mzee. Tumesema ya kwamba Saad ibn Ubada alipothibitisha kwamba kuwa ana wivu kwa maswahaba kusema huyu akioa warembo tu na amwachaye haolewi na mwingine, Mtume kamwambia mimi nina wivu zaidi kuliko yeye. Tukathibitisha kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wivu, kwa sababu Mtume alikuwa mwanamume na sisi wafuasi wa Mtume hufaa kuwa na wivu ili tubaki kwenye wanaume kama kawaida. Na hili la kusema na Mungu ana wivu zaidi kuliko, bila shaka Mwenyezi Mungu ana wivu. Angalia Mwenyezi Mungu sema ana aghna shuraka ani shirk, mimi ni mwenye kujitosha na washirika kwa kunishiriki. Yoyote mwenye kunishirikisha mimi na mwingine, taraktuhu wa shirkuhu, nitamwatilia mbali na shirki zake. Au kaja ukaniomba mimi ukamuomba na mtu mwingine, kesho yaumul qiyama mimi nitakwambia nenda katafute thawabu kwa ulonishirikisha. Nkilele cha wivu.
Asante. Jazakallah khair.
Wa iyyakum. Shukran. Naam.
Ustadh, mtoto aweza kukanwa baada ya siku ngapi?
Naam.
Kumkana mtoto kama baada ya siku ngapi ama miezi mingapi baada ya kuzaliwa yule mtoto?
Siwezi mimi kukisia na sijapitia katika tafsiri, lakini ni kwa kuwa uko ujuzi wa wazee kwa siku ya kwanza tu kinachozaliwa akakwambia kwamba kuwa hiki kifenene na nyani. Ujuzi huo uko, lakini kwa kutoa kutoka kwenye wasiwasi ni aatwe kidogo kivurunduke vurunduke, kwa sababu kila kikipata kimo na kila kikikuwa ndio huzidi kujionyesha. Nasi husema mtoto wa nje wa ndoa siku zote huja akaja akafanana na ule jambazi wake. Allahu almusta'an wa alayhi tuklan. Tumeelewana sana? Naam.
Salamu alaykum ustaz.
Wa alaykum assalam.
Kama ulivyosema kwamba tuangalie sheria vile ilivyo, si ndio?
Bila shaka.
Kama wote wawili wameapa, lakini sasa tukiangalia, nimekwenda nikampata mke wangu katika hali hiyo, na sasa ilivyo hakuna sheria hiyo, na mimi nimeamua kusamehe maisha, nikawapiga wote kuwaua, na mimi alafu twende kazi.
Naam. Naam.
Vipi sasa, itakuwa vipi hali yake?
Tutakushika wewe tukakupeleka katika mahakama ya sharia, na likithubutu kwamba kuwa umeua bila ya ushuhuda na bila mahakama, tukuue wewe.
Asante.
Tumefahamiana? Kwa sababu hizi ni sharia, hizi ni hukumu za Mwenyezi Mungu, na hukumu za Mwenyezi Mungu haziendi kiholela. Ngoja niwape kisa kimoja, makinikeni, kwa sababu haya yote ni mambo muhimu yanatuhusu sisi. Mimi nimetolewa kisa zamani, kulikuwa watu kwa ujasiri wao walikuwa wakifanya hivi. Kwanza elewa ndugu yangu mwanamume, barobaro ama ukiwa mzee, hata ukawa na nguvu za kisampuli gani. Hivi sasa sisi katika nadharia yetu huwaona wenye nguvu kana wale watu wa wrestling wale, sisi tuiona mijitu yenye nguvu, kwa sababu katika kutuma miguu mpaka ya muhimu yamekosekana kwao, wakawa wazitaka zile nguvu tu. Lakini mimi nakuhakikishia na mtaniambia hapa kama ni kweli ama ni uongo, ule mnaomuona ana nguvu, ukenda ukamkuta na mke wako ukamfungia swala tu hivi, harushi ngumi hata moja, aweza kupigwa hata na mtoto wangu Muhammad, akampiga mpaka akamfanyia ikirahi na akawa hawezi kufanya lolote. Kudirikiwa, kubumburushwa sio mchezo shekh. Ushujaa wako wote waweza kumalizika, bali waweza pengine kwa mshtuko kakata roho wewe hapo hapo kwa kumuona Mume ndiye huyu na huyu ni mke wako. Waweza kufulia mbali, huwezi kusema utafanya ushujaa uanze kupigana, utapigwa kiikirahi, upigwi Kiislamu. Tumeelewana? Hilo lielewe. Sasa zamani watu walikuwa kidogo wanao ujauri wa kichuzima. Nasikia kuna mmoja siku moja alikwenda kumshika barobaro mmoja anamfanya mkeo, akenda akamfungia mlango kwa nje, kisha akenda akachukua kisu kakichia kaking'oa barabara. Sasa kumbe kuking'oa kwake alikuwa huking'oa kwenye mlango wa ile rumu, ule barobaro kule husikia hiko kisu, na huku mzee akaosema sikifanya mbashwauli. Umefahamiana? Sasa kumbe ule ndani maskini husikia kwamba kwa umume huku hunena sikuifanya uaume, haye ngoja tutaona uume wake kwa hichi kisu. Haki ya Mungu si mwanamume tantahiri mara pili leo. Ule yeye humaliza mashahada. Sasa wala hataki kumuua. Kisha alifungua mlango akamwambia, sasa amefungua mlango, hakumbloki yeye shekhe, alimwachia mlango wazi huo, kama ni hodari fanyeje? Wallahi hakuweza ule barobaro kukimbia, alipigwa na mshangao na mtetemeko, akasimama pale pale na barabara hiyo hapo huanzako na za kuwazima shekhe, ndivyo sivyo? Lakini akasimama, kisha akamwambia, we shughuli ikwetu mwanamume we, lete ile stuli hapo. Alienda akaichukua ile stuli, hutetemeka, iweke hapo, naye akaweka kiti kama hivi nilivyokaa, weka hapo, akakiweka mbele yake kana vile namna mama ambaye anamsuka mtoto wake wa kike, akimwambia kisha yule mwanamke, wewe mtunke, lete mkebe pale unilete na tambuu. Umefahamiana? Watu walikuwa wana kiburi ni kiraisha. Lete tambuu. Ikaenda ikatukuliwa tambuu, akatukuliwa na mkebe wake. Mkebe wa kazi yake nini? Sikutemewa mate. Basi akawekewa hapa, basi kisha akamweka na ule nini. Akatukua kile kisu sasa akawa humpapasa papasa nacho juu ya kitwa. Mwanamume shirika mimi nao Chumbuli. Sasa ile yeye humpitishia kile kisu shekhe, huku uko mbali katika sakarati shekhe. Sasa na huku yeye huchafuna ile tambuu, mate badala ya kutema kwenye ule mkebe humtupia yeye. Uchafuna tambuu, mate akamwagia yeye. Akishtuka ule mwana ameanguka. Ameanguka hana fahamu kabisa. Basi ala, kumbe si nchumbuli wewe. Anamwambia kumbe si nchumbuli wewe. Akanshika akamtupia nje. Akaja akaokotwa ule bwana, lakini Mungu akajalia hakufa, ilikuwa mfahamu tu zende zake mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozirudisha zile fahamu, ile barabara hakuipicha tena katika maisha yake mpaka barobaro aliondoka katika dunia, na ule mzee akampiga talaka ule mke wake, masala yakafanyeje, yakaishi. Kwa hivyo hazitukuliwi hukumu za kiholela, hutukuliwa hii sharia ya Mwenyezi Mungu, si kanuni. Wallahu a'lam. Naam.
Swali langu unauliza kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila amali utakayofanya nategemea nia yako.
Naam.
Sasa nimeapa kiapo, kumbe ni si kweli, yani najua kwamba nishafanya, lakini sasa najua Mwenyezi Mungu pia ni mwingi wa kusamehe. Sasa mimi sitaki zile mboko tu zinipate. Sasa
Waweza nishakupata ulipo. Waweza wewe ukenda kumpanda mwanamke wa watu faragha, kisha ukaiambia mahakama, hapana, kule kumpanda ilikuwa innamal a'malu binniyati, amali zote kwa nia, na uko juu ya mwanamke, ilikuwa sikukusudia kwamba kwa mtendo la zina nini.
Hiyo haiwezekani, anajua wazi kwamba amefanya, kama yule mwanamke aliyekataa.
Hapana.
Sasa
Sasa ikiwa umeapa, hata uwe ni mkweli, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhukumu asema, wawili watakaokuja kutetea kitu, aweza mmoja akawa mkweli, mmoja akawa ni mwongo. Tahadhari na ulimi wako kuwa tamu kujitetea kiushahidi. Mpaka mimi nikaona Kwa huja anazozisuka ukweli anastahiki yeye, katukua haki kakupa wewe, na kumbe umenzidi kimaneno. Ujue unachokitukua watukua kaa la moto. Ni kama wanavyofanya mawakili wetu wa Kiislamu. Mtu ameua kiushahidi, lakini akakushinda kwa ulimi na akakushinda kwa vile namna alivyotrainiwa yeye. Mara ukishtuka maskini umeuliwa mtu.